Tuko na mkurugenzi wa Mwendapole Company Limited. Baada ya muda hivi ni kama miezi mingapi? Eti mkurugenzi? Miwili afu parefu. Na Dar es Salaam hii msiokuwa na sababu ya kukutana, mnajua hamkutani.
Mm.
Yaani kama hamna sababu basi mnapoteana mazima. So leo tumefurahi sana yuko hapa, na kubwa zaidi ambalo limemleta, jamani, viwanja vya Bagamoyo kumekucha wapenzi.
Ndio.
Vile vilivyokuwa vinanunuliwa kwa milioni 2, punguzo la bei, alafu ni kwa Jumamosi tu. Wallahi wabillahi, ukikosa hii Jumamosi, imagine kiwanja kilichokuwa kinauzwa kwa milioni 2 na ngapi? Milioni 2 na laki ngapi? Na laki 4. Ya, vimeshuka bei mpaka milioni 1, alafu ofa ni kwa siku ya Jumamosi tu. Hivi kwa nini tusikanyagane yani kwa mfano?
Lazima. We lazima.
We na kwa nini ukanunue viwanja Mwendapole Company Limited? Ni kwa sababu hii hapa ambayo sasa yeye ataanza kuiainisha. Lakini pia utaichukua kwa maana ya kuangalia kama hujawahi kununua kiwanja, basi atakayoyazungumza yazingatie, kwa sababu kuna sababu. Usiende tu kununua kiwanja kwa sababu tu umepata hela, alafu kile kiwanja kinapouzwa ni mahali ambako marehemu babako aliishi. Utabubu sana.
Ukorofi.
No, kwa sababu kila anataka kiwanja kwa sababu tu marehemu babake aliishi kule. Lakini hicho kiwanja, je, kina mashiko? Kinaweza kikakuongezea thamani? Yuko hapa kuyaeleza hayo yote. Kwa hiyo karibu sana mkurugenzi wa Mwendapole Company Limited, our brother Philip Mushi, karibu.
Asante sana dada. Ya Mwendapole, nataka niwatangazie wateja wangu wa Mwendapole na wananchi kwa ujumla kwamba Mwendapole imekuja na punguzo kubwa, lakini hilo punguzo ni kwa siku ya Jumamosi tu, Jumamosi ya kesho kutwa.
Mm.
Na ndio maana nikaona kwamba itakuwa sio haki nije niwatangazie, kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo tumeshatangazia na wengine wako, wengine wameenda leo, kuna wengine wataenda kesho, kuna wengine wataenda Jumamosi. Na kwa sababu Jumamosi ndio mwisho, kwamba kiwanja ambacho tulikuwa tunauza kwa shilingi 2,400,000 sasa hivi nimetoa ofa ya Jumamosi tu, yani ni kama mnada, kwamba ni shilingi 1,000,000 tu ninauza.
Hatari
Na hiyo 1,000,000 sio unalipa keshi, unaanza na kianzio 20%, alafu hiyo nyingine utalipa kwa miezi 6.
jamani, pamoja na kwamba ni punguzo la bei, mimi nikadhani ni keshi, tunamalizana hapo
Wow.
Hapana, hapana, unalipa tu.
hapo. Wow, wow.
Yani kuna mradi nimeuandaa wa kutoa kama sadaka au kama ofa kwa wateja wangu. Kwa hiyo ndio nikaona ya kwamba hapa nisipate faida, nisipate kama nini, niwasaidie Watanzania wenzangu, kwamba mtu akija na 200,000 anakamata kiwanja, hiyo nyingine analipa ndani ya miezi 6.
Ndio.
Lakini hiyo ofa ni ya Jumamosi tu.
Mwisho Jumamosi.
Ya. Kwa hiyo kishika uchumba ni lazima iwe 200,000. Kwamba ana 100,000.
Lazima iwe 200,000. Sawa tu, unakuja tunakusikiliza.
Okay, good.
Wow.
Sisi hatuna shida na hilo.
Yeah. Na hii ofa ni wapi? Maana mimi ninavyojua Mwendapole, mna mradi Bagamoyo, mna mradi
Mm.
Chalinze.
Chalinze na mna mradi
Yeah.
Vigwaza.
Vigwaza.
Sasa hii ofa iko maeneo mawili. Iko hii ya 1,000,000 ni Bagamoyo, njia panda ya Saadani.
Makurunge.
Na kama tunavyojua sasa hivi kule ndio kumekucha sasa hivi.
Mm.
Njia panda ya Saadani ndio kumekucha, kwa sababu kule ndio watu wanakimbilia huko, kule kuna bandari, kuna viwanda, kuna nini. Kwa hiyo ni eneo ambalo thamani yake inakuja kuwa ni kubwa sana.
Na sasa hapa ndo unajibu sasa lililoko mezani ambalo tumeliweka.
Haya kwako nitakuja kuyajibu sasa.
Ehe, yani ndo nasema ndo unaingia hivyo.
Ndo naingia.
Kwa hiyo uendelee kuchimba.
Ndo naingia. Hapo sasa
Ehe, kwamba kwa nini akanunue ardhi mahali fulani.
kwa nini akanunua ardhi mahali fulani?
Ehe, good.
Sasa tuna mradi mwingine ambao uko Chalinze pale Pingo, kwenye kiwanda cha tiles, mahali ambapo tiles nzuri ndio inao hata za kwenu hapa ndio zimetokea hapo.
Oh.
Umeona eh?
Unaona? Sasa mradi wetu ukimaliza kiwanda ndio unakuta unaanza mradi wetu.
Ndio.
Na kutoka hii barabara ya Morogoro Road ni kilomita 2.
Mm.
Maana yake ukienda ukichukua bodaboda ni 1000 au unaweza ukatembea kwa miguu.
Unatembea tu hapo.
Yeah.
Kama mimi ninaendaga natembea kwa miguu, nashuka pale saa nyingine natembea kwa miguu.
Mm.
Tena vizuri kabisa, unafika dakika chache tu. Sasa pale tulikuwa tunauza 1,600,000.
Mm.
Kiwanja chenye square mita 500, 600. Lakini sasa Kwa bei ya Jumamosi ya ofa ni shilingi 800,000 tu.
Mhm. Haiwezekani.
Wow.
Na hiyo ofa ni ya Jumamosi tu.
Haiwezekani.
2
Haiwezekani.
Kiwanja cha shilingi 1,600,000 natoa ofa kwa Jumamosi tu shilingi 800,000.
800,000.
Wow.
Sasa pale kile kiwanda kimeshaanza kazi na kuna viwanda viwili.
Ehe.
Na kama tunavyojua Chalinze jinsi ambavyo inakuwa kwa haraka.
Ndio.
Unaona jinsi inavyokuwa kwa haraka. Alafu pale Chalinze ndio barabara ya kuingilia kwenda Kwala kwenye ile bandari kavu. Kwa hiyo tunaona na tunasikia kwenye vyombo vya habari jinsi ambavyo serikali imejipanga kwa ajili ile eneo liwe mji mkubwa wa kibiashara.
Mhm.
Unaona ile? Kwa kiwanja ambacho ninakuitia leo kwa shilingi 800,000, ukikaa baada ya miaka miwili mitatu utakuja kutafuta hata kwa milioni 10 utapata.
Mm.
Unaona ile?
Ndiyo.
Utapata. Kwa ndio maana unaona kwamba baada ya hii ofa kuna sehemu tumetangaza watu wanakimbia kweli. Sasa
Leo asubuhi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Severin Kapinga, akawa ananiambia habari za Goba jinsi ilivyokuwa zamani na jinsi ilivyo sasa, kiasi kwamba anajutia kwa nini zamani ile yeye hakuwa na kiwanja pale maeneo ya Goba, kwa sababu sasa hivi Goba kumekucha kwelikweli, kumewaka kwelikweli.
Sasa ilivyo. Hakununua.
Hii inaongezea kwenye hii pointi yako kwamba kiwanja cha leo unachokinunua kwa 800,000 baada ya miaka miwili mitatu, sasa hivi Goba kiwanja shilingi ngapi? Unagusa shoga yangu.
Uguse.
Lakini mwanzo wakati vinatangazwa 20 kwa 20 ngapi Goba?
20 kwa 20, 20 kwa 20 kiwanja chenye square mita 400 pale Goba sasa hivi.
Mm.
Ukitaka kunani sio chini ya milioni 20 na kuendelea.
Imagine. Lakini mwanzo haya
Wakati vilikuwa vinauzwa 500,000, 600,000, unaona?
Ona, alafu tunachukulia poa.
sasa, tunakwambia habari za Chalinze.
Hapo sio siku nyingi. Ni 2010, 2004, 2006, 2007 hapo. 500,000, 600,000, 400,000, unaona ile. Lakini angalia leo hata milioni 20 upate kiwanja ambacho ulinunua bei hiyo, hata milioni zaidi ya milioni 20.
Ha, ni balaa. Hebu tupe mandhari ya Chalinze hivi.
Sasa Chalinze pale ni pazuri sana kwa sababu tayari kuna viwanda viwili, hiki cha tiles na kingine cha nguo na ndio kinajengwa hapo. Kwa hiyo utaona ya kwamba afu kuna maeneo ya viwanda yamezunguka kama viwanda kama vingapi hivi vya China na nini. Kwa hiyo utaona kwamba pale napo ni mahali pazuri sana. Alafu sasa sio porini, ni mjini. Shule zipo, maji yapo, vituo vya afya vipo, kila kitu kipo.
Umeme.
Unaona, umeme. Kwa hiyo ni mahali ambapo unaweza kununua leo. Kwa mtu ambao umechoka na kodi ya nyumba na nini,
Kwa
Mm.
no kaishi leo, kwa sababu huduma zote za kijamii zipo.
kweli, kwa kweli.
Unaona ye?
Mm.
Ndio.
Huduma zote za kijamii zipo. Ni kama pale Bagamoyo Saadani. Saadani unaweza kununua leo ukajenga nyumba zako za kupangisha na nini na nini, na ukapata wapangaji haraka sana. Kwa sababu kule sasa hivi nyumba za kupangisha zinatafutwa, kwa sababu sasa mji unakuwa ule kwa kasi ya ajabu. Unaona, kwa sababu kiwanda cha Bakhresa kile cha sukari kimesha beba watu wengi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo serikali imeelekeza huko.
Nakumbuka tuliwahi kwenda kule.
Yeah.
Nakumbuka tulienda kama mara mbili kama sio mara tatu. Tulipoenda mara kwanza tulikuwa washamba. Tukaenda mara ya pili, tulivyoenda mara ya tatu washa.
Kumebadilika, watu wameshanunua, wamekimbilia fursa.
Me and you so we were like, shoga tuanze kujenga.
Umeona?
Tuanze kujenga mama, sio kwa kuchangamka huko. Kwa hiyo hiki anachokizungumza mkurugenzi kwamba Bagamoyo kule Makurunge Mkwajuni mambo ni hivi.
Mm. Yeah.
Aise, mimi sipati picha sasa hivi nikienda nitakutana na maajabu gani?
Kuna watu washajenga huko, washakodisha huko.
We acha tu, kuna jirani yetu.
Watu wanajenga vizuri tena manyumba ya kisasa kabisa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo wakati tunaendelea kuongea, hebu tuwatangazie namba za simu kwanza, waendelee kupiga simu ofisini, kuweka oda kwamba jamani, kwamba na mimi Jumamosi nitakuwepo.
Yeah. Sawa sawa, kufanya booking. Sawa sawa. Jamani, ni bei ya ofa hii.
Mimi nataka kwenda Pingo Chalinze, yes.
Unataka kwenda Chalinze Pingo. Good.
Sawa.
Ni wewe tu, ni wewe.
Jumamosi. Ndio.
Na usafiri bei si ile ile, tunachangia
Mm.
Ni ile ile, ni ile ile.
10,000 au? Yeah, good. Jamani ni hivi hapa, chukua hizi namba wapigie Mwendapole Company Limited sasa hivi, fanya booking ya Jumamosi. Na kama mawazo yako yatakuwa yako vizuri, shoga yangu au bro unaitusikiliza sasa hivi, yani jipange kwenda kote kote.
Yeah.
Sasa sijui hata atajigawaje Arabi toba. Eti atajigawaje?
Mtu akitaka kwenda Bagamoyo na Chalinze Jumamosi.
Bagamoyo anataka na wewe umeshasema mwisho Jumamosi tunafanyaje?
Sasa wewe ukishakuja sema kwamba bwana, mimi nilikuwa nataka niende sehemu zote, lakini kwa leo ninaenda Chalinze au ninaenda Bagamoyo, maana yake Jumamosi ijayo nikipata tena nafasi
Mm. Mm.
So akipata tena nafasi ni kwamba Jumamosi ijayo
nitaenda tena ijayo, nitaenda tena Bagamoyo au Chalinze.
au Chalinze.
Kwa hiyo nachagua.
Good.
Kwa hiyo tunajua kwamba huyu ni mteja, kwa hiyo ataendelea na ofa.
Sawa. Aha, Ofa itakuwepo.
Okay. Si umeonyesha nia bwana.
Good. Yeah. Kwa hiyo fanyeni hivyo jamani wa Tanzania, changamkeni. Nambari za simu za Mwenda Pole ni hizi hapa tunawapa 0746 40 40 79.
0746 40 40 79.
Ya kwanza hiyo, na naomba niirudie 0746 40 40 79.
Rudia. 0746 40 40 79.
Kuna ya pili, namba ziko tatu, nawapa ya pili 0713 88 66 22.
Yeah. 0713 88 66 22.
Tunarudia 0713 88 66 22.
0713 88 66 22.
Ya tatu 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Tunairudia 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Sasa kwa maslahi ya Watanzania wote, atakaporejea atakuja akupe elimu unapotaka kwenda kununua kiwanja, hasa vitu gani vya msingi vya kuvizingatia.
Ya kuzingatia.
Sio na sababu sababu tu yani. Asha, nimekumbuka nilivyosema. Unajua kule mamangu aliishi. Jamani.
Mkorofi.
Sawa, inaweza ikawa mama aliishi na kukaa kuna hizo vigezo ambavyo mkurugenzi atavitaja hapa. Kama havipo, hata kama aliishi babu.
Chana nako. Wewe nenda tu pale Upingo, nenda zako njia panda Sadani, Chali, aka.
Vipi kwani? Sasa je? Sasa je? Sasa je, na ofa hii iliyotoa tangazwa hapa?
Yeah. Bwana we.
Na wana bonge moja la ofa. Yaani hii ofa ni ile ukisikia ya kukata na shoka ndio hii.
Yeah.
Ndugu yangu, vile viwanja ulivyokuwa unavijua vile tulivyokuwa tunavitangaza tunapiga kelele hapa vya Bagamoyo na Chalinze. Bagamoyo square mita 600 ulikuwa unapata kwa 2,400,000. Kavipunguza bei mpaka 1,000,000. Vya Chalinze ilikuwa square mita 1 shilingi 4,000 pia kama Bagamoyo.
Ndio. Ndio.
Chalinze Pingo. Na kule jamani 800,000 square mita 500 mpaka 600 ambao ulikuwa unaipata kwa 1,000,000 na laki ngapi? Na 600,000.
600,000.
Imagine hivi, kwa nini tusi banane kwanza tukachangamkia hii fursa?
Mimi najua tu huko utakuwa hakutoshi.
Balaa. Mimi nakwambia balaa. Wewe chukua nambari za simu hizi hapa tunazitaja za Mwenda Pole Company Limited. Fanya booking yako mapema kama ulivyomsikia mkurugenzi hapa anasema hivi, we kama unataka kwenda kote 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 kuwilo, unataka kwenda Bagamoyo, unataka kwenda na Chalinze.
Yeah.
Cha msingi piga simu, jitambulishe, waambie hivi mimi nataka kote kote. Mkurugenzi karuhusu. Jumamosi nitaanza Bagamoyo au nitaanza Chalinze, afu Jumamosi inayofuata nitaenda Chalinze, afu nitakuja Bagamoyo, ndio nitakuwa nishaenda. Anyway, wewe unajua. Kwa hiyo piga simu sasa hivi, wako ofisini watakuhudumia, na usikosee majina yako kwa kuchanganyikiwa na ofa iliyopunguzwa bei.
Kwa kweli.
Mwanzo akijitaja mimi naitwa Asha Omar, kumbe Rita Chualo.
Bwana we.
Inatokeaga, chezea furaha wewe. 0746 40 40 79.
0746 40 40 79.
Ya kwanza hiyo. Good, hiyo ni ya kwanza. Tunairudia 0746 40 40 79.
Sawa. 0746 40 40 79.
Ya pili hapa 0713 88 66 22.
0713 88 66 22.
Tunairudia 0713 88 66 22.
0713 88 66 22.
Ya tatu 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Ya tatu 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Na kama haujawafollow kwenye mitandao yao ya kijamii, ndugu yangu fanya hivyo faster asubuhi hii, ingia kwenye Instagram page yao Mwenda Pole Company Limited, lakini pia wapo na Facebook kwa jina hilo hilo.
Miliki kiwanja na Mwenda Pole.
Miliki kiwanja na Mwenda Pole. Why?
Hey! Instagram na Facebook ni Miliki Kiwanja na Mwenda Pole.
Ni miliki kiwanja, miliki kiwanja na Mwenda Pole. Jamani, haya, we are back. Sasa kaka, naomba utusaidie mkurugenzi. Unajua mtu anapotaka kwenda kununua kiwanja mahali azingatie vitu gani ili kwanza asipigwe na wahuni, good, au pia asije akapata hasara kwamba baada ya miaka 10 serikali lile eneo lina kuchimba makaburi, we pale umeenda umejenga, afu gorofa lako moja sijui mbili, bonge la gorofa, unaambiwa ili ni eneo la mipango ya serikali.
Bwana.
Vitu gani aviangalie? Karibu sana.
Ya ni kwa nini uje ununue kiwanja Mwenda Pole
Kwa ujumla wake sawa, lakini hii sasa kwa Watanzania wote.
kwa ujumla wake kwa Watanzania wote?
Ya na Mwenda Pole ndio iko humo ndani hapo.
Ndio iko huko ndani na vitu vya kuzingatia unavyotaka kwenda kununua kiwanja.
Sawa. Good.
Na ndio maana Mwenda Pole tumesimama Tumesimama kwenye hiyo misingi. Mwendapole, kabla hatujaanza kuuza mradi, kuna mambo matatu tunayozingatia, ambayo hayo ndo mambo ya msingi unapotaka kwenda kununua kiwanja.
Okay, mambo matatu ya msingi ya kuzingatia.
Hata kama sio Mwendapole, hata kama sio Mwendapole, mahali popote unapotaka kwenda kununua kiwanja, kama uko Dar es Salaam, kama uko nje ya Dar es Salaam, kama uko mikoani, wapi wapi, mahali popote, kwa mtu anayenisikia, nikupe ushauri kidogo kwamba nini uzingatie unapotaka kwenda kununua kiwanja, ambayo ndio vitu ambavyo vimetusaidia sisi Mwendapole tumeweza kuwa waaminifu kwa wateja wetu kwenye hilo.
Good.
Kuna mambo matatu ya kuzingatia unapotaka kwenda kununua kiwanja. Jambo la kwanza unapotaka kwenda kununua kiwanja lazima ujue ya kwamba yale ni maisha yako.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu kiwanja sio kama unavyokwenda kununua nguo ambapo labda au gari, kwamba hii nguo, kwa sababu ukinunua hii nguo unajua baada ya miaka fulani nitaitupa, au unapokwenda kununua gari unajua baada ya miaka fulani gari itachoka.
Mm. Mm.
Lakini kiwanja au shamba, yale ni maisha yako na watoto wako na wajukuu. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kuna nyumba ambayo imejengwa, alinunua, alijenga babu, akaja baba yako na nyie bado mnaishi kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo utaona kwamba hayo ni maisha ya mtu.
Yeah.
Ndio.
Sasa unapotaka kwenda kununua kiwanja, jambo la kwanza ambalo nitakuwa upambane nalo ni uhalali wa kile kiwanja unataka kwenda kukinunua.
Ndio.
Unaweza ukafika mahali ukapenda kiwanja, ukakutana na badalali au na mtu anauza, maneno mazuri, wakakupamba na nini na nini na nini, zile lugha za kibiashara.
Tunasema kujaza na kujaza Na unajaa kwenye engo huu.
Anakujaza nao unaingia. Anaweza akakupeleka hata serikali za mitaa, nao pale watu washatengenezwa, wakakujaza ukaingia. Baada ya miaka mitatu unakuja kuambia bwana, hapa sio kwako. Sasa uhalali utaupataje wa lile eneo? Kabla hujalipa pesa lazima ufuate, uhakikishe kwamba nalipa pesa mahali ambapo ni halali.
Ni halali.
Sasa kuna vitu ambavyo nitakuwa ukishaenda, ukishaangalia lile eneo, ukishalipenda, usifanye haraka kulipa pesa. Mwambie bwana, kuna hela yangu nasubiri, labda ndani ya wiki moja ninakwenda, nitakuja kulipa. Sasa na wengine wakishaona ya kwamba ili jambo la ujanja ujanja, anakuja anamwambia bwana, kuna mtu anakuja kulipa na yeye.
Ndo zao hizo.
Unaona, yani bwana ukichelewa kidogo tu. Sasa na wewe kwa vile ushapapenda na una hela mfukoni tayari na kuacha, utaona ya kwamba ngoja mimi niwahi, nisikose hii fursa.
Nisikose fursa. Kumbe janga.
Kumbe hapo ndo unapigwa.
Mm.
Unaona je? Ukiona mahali pa namna hiyo, wewe usiwe na haraka, Mungu atakupa sehemu nyingine.
Yeah.
Kabisa.
Unaona je? Kama hujajiridhisha, Mungu atakupa sehemu nyingine. Usiwe na haraka. Usitishwe na yale maneno.
Sawa sawa.
Unaona je? Sasa ukishaenda kuangalia, mwambie sawa, naomba baada ya siku tatu au wiki moja nitakuja kulipa.
Nije nilipe.
Sasa ukishafika hapa, ukishaachana nao, tafuta muda wako mwingine urudi kwenye lile eneo. Tafuta majirani wale wa siku nyingi kwenye lile eneo. Ukishatafuta majirani wale wa siku nyingi, utaanza kuwahoji wale majirani.
Maswali
Oje kama watu watatu, sio mtu mmoja. Maana yake utaanza kuwahoji wakupe historia ya lile eneo.
Mm.
Nani alianza pale, ni familia gani ilikuwa inakaa pale, ikawaje, ikawaje, ikawaje. Unaona ye? Ukienda kwa mwingine, ukienda mwingine, kuna kitu ambacho utakipata. Sasa wale ambao walitaka kukuuzia lazima uwaoji sana kuhusu uhalali wa pale, wao wanamilikije, ilikuwaje, ili sasa majibu utakao kwenda kupata kwa wale watu wengine ambao unakuja kuwaoga, uangalie, je atafanana?
Yafanane na yale uliowauliza. Good.
Je atafanana? Ukiona kuna kasoro kidogo, kimbia hapo. Unaona je?
Mm.
Sasa ukishapata uhalali sasa wa watu hapo jirani kwenye eneo, bado hiyo haikupe uhalali kwamba lile eneo ni halali kununua. Unaona je?
Mm.
Kwamba lile eneo ni halali kununua.
Ndio.
Sawa? Vitu ambavyo nitakuwa kwa sasa hivi kwa hali ilivyokuwa, unavyotaka kununua eneo lazima uhakikishe, je, ile eneo nalonunua, je, limepimwa?
Sawa sawa.
Limerasimishwa kwamba hili ni eneo halali la makazi?
Mhm.
Unaona ye?
Ndio.
Na ili uweze kupata kujua ukweli kwamba eneo limepimwa, kuna vitu viwili vya kuangalia.
Mhm.
Lazima upate mchoro wa mipango miji wa lile ambao litaonyesha matumizi ya lile eneo.
Samahani, hivi mchoro wa ramani hiyo ya mipango miji, kama hilo eneo ni la kifamilia, ina maana ile ramani watakuwa nayo wao au unaipata wizarani?
Sasa ninazungumzia eneo ambalo limepimwa.
Ndio, ndio.
Wakikwambia ile eneo ambalo ili eneo limepimwa, lazima upate vitu viwili.
Mm.
Kwamba kuna mchoro wa mipango miji.
Ehe. Ndo nauliza huwa anakuwa nao yeye pale.
Sasa eneo kama la kwako umepima, huo mchoro lazima utakuwa nao.
Okay, sawa.
Okay.
Good. Mhm.
Alafu kuna ile ramani ya upimaji ambayo inaonyesha kiwanja chako ni namba ngapi, kina ukubwa gani, na ni ramani ambayo inakuwa imepitishwa wizarani.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Na ukiangalia kwenye zile ramani utaona kuna saini ya mtu aliyepitisha, surveyor, town planner, unaona ye, ambao ameipitisha.
Mm. Ndio. Mm.
Utaona ramani na nani sahihi na muhuri.
Sawa sawa. Unajua kwa nini nimeuliza lile swali?
Unaona ye?
Kwa sababu mtu mwingine anaweza kaenda, afu sababu hana uelewa wa haya unayoyazungumza, akaambiwa hivi, hiyo hatupewagi, hiyo inakaaga wizarani.
Naam. Hapana, ukipima eneo la kwako utapewa hivyo vitu viwili.
Ehe. Mm.
Hiyo ramani ya mipango miji, mchoro wa mipango miji, ramani inayoonyesha mchoro wa mipango miji, jinsi ule matumizi ya pale, na ile ramani ya upimaji, na imesainiwa kabisa na ina muhuri.
Sawa sawa.
Unaona ye? Sasa hilo ni eneo ambalo limepimwa. Sasa kuna viwanja ambavyo havijapimwa, ambapo sasa ukishafanya hizo process nilizosema, kufuatilia pale serikali za mitaa na majirani na nini na nini na nini, hiyo bado haikupi uhalali ya kwamba lile eneo ni halali.
Mm, mm, mm.
Maana yake hicho ulichokifanya kinakupa tu uhalali kwamba ile eneo ni la huyo anayetaka kunuuzia.
Mm.
Lakini sasa hapa ni sahihi kwa matumizi ya makazi, na hicho ndio watu wengi sana kinawasumbua sasa hivi, wanalizwa sasa hivi, kinawasumbua sasa hivi.
Wanalizwa. Mm.
Lazima uende halmashauri, kwenye ofisi za ardhi, kwenye lile eneo husika, sawa?
Mm.
Umtafute labda town planner au surveyor wa pale wa halmashauri, aje achukue vipimo, alafu akutazamie, je, ile eneo liko sahihi au haliko sahihi.
Mhm. Sawa sawa.
Unaona ye?
Mm.
Unajua kuna maeneo mengi labda utakuta maeneo labda ni mwekezaji anaweka labda 5,000 au 10,000 au ngapi, ameliacha kwa muda mrefu, watu wamekuja wamevamia.
Mm. Ndiyo.
Unaona ye? Mtu amekuja tu kwa vile alikuwa analima hapa, amelima hapa, amelima hapa kidogo, naye anaanza kukata 20 kwa 20, anauzia watu, anauzia watu, mwisho wake unakuja kukuta kwamba watu wamekuwa wengi.
Migogoro tunaisikiaga kama yote, wananchi na wawekezaji. Mm.
Unaona ye? Lakini ukiangalia lile eneo lina mtu na lina hati.
Mm.
Unaona ye?
Ndiyo.
Maana yake wewe ukija kujenga kwenye eneo kama ile, wewe ndio umevamia. Ndio maana unaona kwamba mtu amekaa mahali miaka 20, miaka 10 ameshajenga na familia, anakuja leo anaambia bwana, ile eneo ni la labda la mwekezaji au ni la serikali.
Mm. Na mwekezaji fulani. Mm.
Unaona ye?
Anaanza kuiona serikali yake ni mbaya.
Serikali yake ni mbaya.
Mm.
Kumbe wewe mwenyewe ndio umefanya vitu kienyeji.
Mhm.
Unaona ye?
Yeah.
Kwa hilo ni muhimu sana kwamba upate uhalali. Je, ile eneo liko sahihi kweli? Kwa sababu kuna mtu ambaye unaweza kukuta yuko pale, yeye akaja akakuuzia, ukaona kwamba ni mtu wa siku nyingi amenuzia bei rahisi na nini na nini na nini, kumbe yeye mwenyewe yuko pale sio kwake. Alikuja akavamia miaka ya nyuma, kwa vile amekaa pale akajenga kajumba kake akaanza kuuza.
Mhm.
Unaona hiyo? Sasa baada ya muda, kama huko Bagamoyo ndo viko vingi sana vya namna hiyo. Unaona watu wamevamia maeneo ya watu. Sasa ukija kutolewa uwezo kailaumu serikali, kwa sababu wewe ukufuata taratibu za manunuzi ya ardhi
Mm. Sawa sawa.
Ulitumia
Sawa sawa.
yanayotakiwa.
shortcut.
Tena umeongea kuhusu Bagamoyo. Kuna msikilizaji wetu hapa ameuliza swali kwamba hii Bagamoyo ni Bagamoyo gani? Ni ya mjini au jirani na Tegeta?
Bagamoyo sio jirani na Tegeta, ni njia ya Tegeta.
Ah, njia ya Tegeta.
Bagamoyo mjini pale kuna ni njia panda ya Saadani, ile barabara ya Afrika Mashariki ya kwenda ambayo inaenda inatokea Tanga wapi, barabara ya kwenda Moshi.
Mhm. Naamini anasikiliza, majibu yake anajibiwa sasa.
Yaani baadaye pale ukishafika Bagamoyo pale roundabout unakamata hii barabara ya kwenda Msata, unatembea kama kilomita 8 Kutoka pale Bagamoyo round about. Kama unaenda Msata, unaenda kama kilomita 8 ndio unakuta hii njia panda ya Saadani ambayo ni karibu na hii kiwanda cha Bakhresa cha sukari Bagamoyo Sugar. No, ndo hapo Mkwajuni tunapozungumzia, ni sehemu ambayo imeshakuwa sana, na ndo barabara inayokwenda kwenye mbuga za wanyama ya Saadani, ndo barabara inaenda mpaka Tanga hii ambayo inajengwa sasa hivi
Na inatokeza mpaka Mombasa.
mpaka Kenya huko. Maana yake ndo mahali ndo pale ndo mahali ambapo sasa hivi pamekucha. Kwa hiyo sitamani mtu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo
Kwa kweli.
Akose ofa.
aikose hii ofa.
Kwa kweli.
Yeah.
Wewe tafuta 200,000 yako, njoo Jumamosi, nenda saiti, wekeza, kwa sababu pale panapokuwa haraka kule kuna bandari, mchakato wa bandari, kuna vitu vingi hapo vinawekezwa pale.
Twende site. Yeah.
Yeah,
Kwa hiyo ni mahali ambapo patakuwa junction kubwa sana.
tutarudi kwa faida ya yule ambaye alikuwa hajui kama kuna ofa tumeitangaza hapa.
Kuizungumzia ofa tena, eh, right.
Tutamuomba mkurugenzi aizungumzie ofa tena. Kaa hapo hapo. Jamani, mwendo wa ofa, vile viwanja ambavyo vilikuwa vinauzwa 2,400,000 square mita 600 sasa hivi imepunguzwa bei vya Bagamoyo, lakini pia na Chalinze. Ngoja mkurugenzi arudie tena kusema kwa msisitizo, na hii ofa ni kwa siku ya Jumamosi tu.
Mwisho Jumamosi.
Mkurugenzi, karibu.
Ya ndio maana nimesema kwamba viwanja nimetoa ofa kwa mtazamaji unayenisikiliza. Sasa baada kiwanja cha 2,400,000, milioni 2 ni shilingi milioni 1 tu. Na hii ofa ni ya Jumamosi tu. Hii ofa ni ya Jumamosi tu. Na Chalinze viwanja ambavyo tulikuwa tunauza milioni 2, milioni 1,600,000, maana yake ninatoa ofa ya 800,000.
Wow.
Tu.
Na hii ni Jumamosi tu. Na malipo sio unalipa kesh. Unachotaka ni kutoa hivyo viwanja ambavyo nimeviandaa kwa wananchi wenzangu ili na wao waweze kumiliki ardhi. Ni kwamba utatoa 20%. Kwa mfano kiwanja cha milioni utatoa 200,000, alafu hiyo nyingine utalipa ndani ya miezi 6.
Wow.
Na hii ya Chalinze kiwanja cha 800,000 utatoa
Cha 1,600,000.
Ndio
ambayo ilikuwa
Ni 800,000.
800,000 sasa.
1,600,000, sasa hivi nauza 800,000,
Aha. Okay, sawa sawa.
Eh.
utatoa 20% ambayo ni 160,000. Hiyo nyingine utalipa ndani ya miezi 6.
Tutamalizia pole pole.
Na zaidi sana wasiliana na ofisi ili wakupe utaratibu vizuri, na tutakwenda Jumamosi saa 2 asubuhi.
Tunakutana wapi?
Jumamosi asubuhi tunakutana, wale wa Bagamoyo tunakutana hapa Mwenge Lufungira, na wale wa Chalinze tunakutana pale Ubungosheli.
Sawa sawa.
Pale Ubungosheli ndo tunakutana. Nauli yako ni shilingi 10,000 tu, lakini gari inaondoka saa 2 kamili, haina kuchelewa na hatusubiri watu.
Haina kuchelewa hiyo. Kwa hiyo ajitahidi saa 1, 1:30 yuko pale ya.
Sasa weka booking yako mapema, kwa sababu tunaandaa magari kulingana na idadi ya watu. Ndio maana tunataka mtu aweke booking mapema kuanzia leo. Upige simu kuanzia sasa hivi ofisini, uambie bwana, na mimi hiyo ofa ya Jumamosi sitaki inikose. Na tunavyokwenda Jumamosi sio kwamba unalipa pesa hapo hapo. Hapana. Unaenda kuangalia, tunakurekodi. Maana yake hiyo pesa itatakiwa ulipe mpaka kabla ya Ijumaa ya Jumamosi ijayo.
Okay.
Kwa hiyo ukienda kuangalia Jumamosi, unachagua, unaangalia mradi jinsi ulivyo, unachagua kwamba mimi napataka hapa. Kwa hiyo tunakupa wiki moja ya kulipa ile advance. Kwa hiyo mpaka Ijumaa jioni tunajua kwamba huyu ameshindwa, kwa hiyo kiwanja kinakuwa kiko wazi. Kwa hiyo sio kwamba labda hiyo Jumamosi ukienda lazima uwe na hiyo pesa, hapana.
Sawa sawa.
Baada ya kuangalia na kurudi na kuchagua kwamba mimi nataka kiwanja hiki, ndo unakuja unaanza hizo process za malipo. Alafu sisi tunakwenda na wewe mpaka tunakupatia hati miliki. Na hati kwa kweli ninajivunia, nimewasaidia wateja wangu, wamepata wengi sana wamepata.
Ndio.
Kwa hiyo ninachotaka mimi nataka nikuuzie kiwanja ambacho ni halali, ambacho miaka 1000 uweze ukakutana na mgogoro, alafu nihakikishe mpaka unapata hati miliki. Kwa sababu ukishapata hati miliki ni nzuri kweli, unaona hiyo?
Nimecheka hiyo miaka 1000 hivi dunia itakuwepo bado.
Ndio maana nakushauri lazima uwe na hati miliki.
Nimependa sana.
Kwa hiyo piga simu namba ambazo utatajiwa hapo sasa hivi, upige simu uweke oda kwamba Jumamosi na mimi sitaki hii ofa inipite.
Inipite.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nataka kila msikilizaji anayenisikiliza sasa hivi Yaani asikose hiyo ofa.
Sawa, mimi naomba turudie nambari za simu. Na kuna mteja mmoja hapa ananiambia naomba namba ya mkurugenzi. Ruksa.
Mpe.
Na nampatia, anataka vya Bagamoyo.
Mpe.
Ushamchanganya hivyo. Na yeye yuko mbali kidogo, hayuko hapa Dar es Salaam, lakini anataka.
Mpe. Wale wa mbali tuna utaratibu.
Ehe.
Ukishakubali tunakutumia ramani.
Okay.
Unachagua.
Mhm.
Ukishachagua unalipa hiyo asilimia kwenye account. Na sisi hatupokei cash. Hela zetu tunalipa zinapitia benki, na tunakupa mashine ya FD, mashine ya hatuuzi kienyeji.
Okay. Sawa sawa. Na hii na mpaka mna risiti za EFD machines.
Tunakupa receipt na receipt ya EFD mashine kwamba sisi tunafata taratibu zote za kulipa kodi na kila kitu tunafata.
Yeah. Ni kampuni ya kuaminika.
Kwa hiyo ndio maana sisi sio kampuni ya wasiwasi ya kujificha, hapana.
Yeah.
Ndio maana sisi tuko wazi kwa sababu tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo ni vizuri ukajitahidi. Kwa hiyo tushakutumia ramani, unachagua.
Mhm.
Kwa hiyo tunakutumia account number, unalipa, kwa hiyo viwanja vyako vinakuwepo. Kwa hiyo ukishakuja na ukishalipa hii advance, tunakupa mkataba wa mauziano wa kisheria. Kwa hiyo kile kiwanja sisi ukitaka kujenga, kuanza kujenga, ukitaka kuanza kufanya chochote, sio kwamba ukitaka kuanza chochote mpaka umalize pesa, hapana. Lakini ukishalipa hiki kianzio, kile kiwanja hakiko tena mikononi mwetu, tunakukabidhi, ni cha kwako. Ukitaka kuanza kujenga, ukitaka kufanyaje, wewe ndio utajua. Kwa hiyo hicho kinakuwa hakituhusu tena. Sisi tunachosubiri kwako ni lile rejesho letu.
Sawa, sasa naomba tuwape tena nambari za simu.
Yeah.
Haya, msikilizaji, umesikia yote kayazungumza mkurugenzi na muda umekwenda. Hapa kuna dakika moja tu, ngoja tuzitaje kwa haraka haraka kabla hajasema neno la mwisho. 0746 40 40 79.
0746 40 40 79.
Hiyo ya kwanza, wana namba tatu mwenda pole. Ya pili 0713 88 66 22.
0713 88 66 22.
Jamani, tunairudia ya pili hii 0713 88 66 22.
0713 88 66 22.
Ya tatu 0714 33 99 33.
Ndio. 0714 33 99 33.
Tunairudia 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Mkurugenzi, leo ni holiday, idi ya kuchinja leo. Hivi mpo nusu siku au leo hamjaenda kazini?
Leo vijana wamepewa mapumziko, lakini simu ziko on.
Leo mapumziko. Simu watahudumiwa kama kawaida.
Ah, okay.
Watahudumiwa kama kawaida.
Nilikuwa nataka niwaelekeze waje ofisini kesho.
Ni kesho ndio.
Na page za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook.
Miliki kiwanja na mwenda pole. Yeah, wewe andika tu miliki kiwanja na mwenda pole, utawakuta wapo Instagram pamoja na Facebook.
Yeah. Facebook
Hizi ofa alizozitaja mkurugenzi ni kwa viwanja vilivyoko Bagamoyo na wapi?
na Chalinze.
Chalinze. Sawa sawa, watakuelekeza vizuri kama utakuwa umepitwa na lolote, ukiwapigia simu watakuelekeza.
Sawa sawa.
Tunarudia kwa upendeleo nambari za simu 0746 40 40 79.
Sawa. 0746 40 40 79.
Ya pili 0713 88 66 22.
0713 88 66 22.
Ya tatu na ya mwisho 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Mkurugenzi, shukrani. Tumefurahi kuwa na wewe.
Asante sana. Asante sana, mbarikiwe sana.
Na naamini umejisikia vizuri.
Sana sana.
Mpaka mteja wetu lazima tujiulize, mteja umeridhika au
Teja mfalme.